Inabaki kuwa a political way. Kuna mtu jana ameangushwa na familia yake inakosa mkate ya kila siku. Kwa sababu gani? Alienda kupigania haki yake. Na kama njia hii inatuonyesha kwamba the government is becoming so desperate, mpaka wanaanza kutupeleka kwa njia ya Uganda, wameanza kutupeleka kwa njia ya South Sudan, wameanza kutupeleka kwa njia ya Ethiopia. Can we think beyond this? Kwa sababu for the first time since mimi nianze kushuhudia maandamano, nilisikia government imeorder TV zizimwe for the first time. Secondly, I'm sure after TV ama live coverage kuzimwa, second time itakuwa certificate inakuwa revoked kwa sababu ilitangaza, ama internet izimwe. Thirdly, stima izimwe na watu wauawe na wazikwe katika mass grave na tusahaulike. Ndugu zangu, Gen Z, may I request Kenyans, kama sisi tunataka change, mheshimiwa akija na pesa mfukuze arudi kwake. Kama tunataka change, let's not be bribed during election process and campaign process. Kama tunataka change, let's vote for youth ambao hawana pesa, ambao hawana magari, lakini wako na akili ya kuambia Ruto must go.
Kama wale wanakula pesa ya watu pia sema.
But right now, when we are saying that we need change in this country and we are recycling leaders, there is no change that is going to come. Because ni wale wale tu, lugha ndio wanakuja nayo tofauti ya kutugawanyisha, ndio maana waende handshake na shughuli zingine kule mbele baada ya election. So Mr. Speaker, mimi nikimalizia, naomba wana Kenya tafadhali, Wakenya tafadhali, tubadilike, tubadilike na tuhakikishe ya kwamba tunapigania haki yetu kwa njia inayofaa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tumwa na kwa.